Allah, muda huu nimkaribishe Sheikh wa wilaya Nyamagana, kaka yangu, na nikisema kaka yangu ni kaka yangu kweli, kiilmu, kiumri, Sheikh Othman Ramadhani Wandaki, chuma nilichoachiwa na shekhe kuwa ndio kiniangalie mimi nikiwa huku chini, afanye anavyoweza kufanya yeye, lakini baada ya hapo amkaribishe kaimu shekhe wa mkoa moja kwa moja aje azungumze na sisi. Rabbuna Allahu dhul jalali, hasbuna Allahu dhul kamali. Allah hasbuna Allahu, Rabbuna Allahu dhul jalali, hasbuna Allahu dhul kamali, Rabbuna Allah hasbuna Allah. Inshallah, karibu Sheikh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أطلع في سماء النبوة سراجا لامعا وقمرا منيرا، وأطلع من أكمام الرسالة ثمرا يانعا وزهرا منيرا. تبارك اسمه وتمت كلمه وعمت نعمه، وجرى بما كان وبما يكون قلمه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا أحدا فردا صمدا، الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، نبي ما ضل وما غوى وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم دائمين متلازمين إلى يوم اللقاء. رأيتك يا خير البرية كلها، نشرت كتابا جاء بالحق معلما، شرعت لنا دين الهدى بعد جورنا عن الحق لما أصبح الحق مظلما، ونورت بالإسلام أمرا مدنسا، وأطفأت بالقرآن نارا تظلما. من مبلغ عني النبي محمد، وكل امرئ يجزى بما قد قدم. أقمت سبيل الحق بعد اعوجاجه، وقد كان قدما ركنه قد تهدم. Watukufu wa Islam, hadhara hii ni ya kumzungumza mtume hapa Ngamiani. Nimepata jina, palikuwa panaitwa Jamaatul Imani kwa vina, sasa hivi tutamaliza Ngamiani.
Salu ala nabi.
Wamefanya vyema kumhuisha mtume katika uwanja huu. Bila mtume walikuwa bado,
Naam.
bila Nabii Muhammad wangechelewa sana, kwa sababu annabiyu huwa al-aman wan-nabiyyu huwa al-islah al-umur. Mtume ndio kila kitu ati. Nabii Muhammad ndio kutengenekewa mambo, na hilo Linathibiti ndani ya Qur'ani pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idh qalu Allahumma in kana hadha huwa alhaqqu min indik faamtir alayna hijaratan min as-samai aw i'tina bi'adhabin alim. Anaambiwa Nabii Muhammad, kumbuka wakati ukiisimamia dini, ukiitangaza dini, Makuraishi wa Maka walipokuambia Allahumma, leo tunamuomba Mola wako aliyekutuma, in kana hadha huwa alhaqqu min indik, ikiwa haya unayotuambia ni ya kweli yanatoka kwako, faamtir alaina hijaratan minas samai, tuletee mvua ya mawe kutoka mbinguni, au itina biadhabin alim, au tuletee adhabu inayoumiza. Majibu ya Mungu anawaambia, wama kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim, haiwezekani kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwaadhibu watu hawa hali ya kuwa wewe mtume uko ndani yao.
Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad.
Kisha Allah akasema, wama kana Allahu muadhibahum wa hum yastaghfirun. Jambo la kwanza, watu hawaadhibiwi mtume yupo. Jambo la pili, watu hawaadhibiwi hali ya kuwa wanaleta istighfar. Na katika hadithi aliyoipokea Abu Musa al-Ash'ari akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia, taraktu fikumul amanaini. Sorry, anasema unzila alayya al-amanaini, Mwenyezi Mungu amenipa mimi amani mbili. Amani ya kwanza aliyoithibitisha ni yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu akasema, wama kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim. Hiyo ndiyo amani ya kwanza. Amani ya pili, Mtume anasema kwa mujibu wa Qur'ani, lakini wama kana Allahu liyuadhibahum wa hum yastaghfirun, Mtume anasema fa idha madaitu, leo mimi nipo hamuadhibiwi, lakini nikiondoka, taraktu fikumul istighfar, nimekuachieni nyinyi istighfari. Makuraishi walikuwa wana raha. Na leo ndugu zangu, jamaatul iman, madhali mtume sasa hivi yuko ndani yao, wama kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim. Hii ndiyo amani ya Mtume Muhammad. Na ndiyo Imamu Maliki alikuwa mtulivu pale alipokuwa akizisoma hadithi. Mmoja katika wanafunzi wake Abdullahi ibn al-Mubarak anasema, siku moja niko katika darsa ya Imamu Malik, faladaghahu al-aqrab, Imamu Maliki akaumwa na nge 16 mara, mara 16. Fajaala yataghayyaru launu, Imamu Maliki rangi ikawa inabadilika, huku anaendelea kufundisha hadithi. Baada ya kumaliza darsa, Abdullah ibn Mubarak anamuuliza, mbona leo imamu rangi yako imegeuka, imebadilika? Anasema, nge kaniuma mara 16 kwenye mgongo, kwenye mbavu, lakini nimeona vibaya mimi kuyakata mazungumzo na hadithi za Mtume Muhammad. Na leo ndiyo tunatakiwa tuwe makini kusikiliza hadithi na maneno ya Mtume Muhammad. Mtume ndiyo amani. Popote palipoharibika jambo, Mtume alirekebisha. Ukisoma katika maisha ya Mtume Muhammad, kana nabiyu yakhtubu fi salati aljum'a, Mtume siku moja alikuwa akihutubu katika swala ya aljum'a, fadakhala rajulun yashtaki jadba diyari wa qillati al-amtar, kaingia mtu mmoja anashtakia, analalama kwa Mtume kwamba miji imekuwa kame, mvua hakuna. Istasqillaha lana, anamwambia Mtume tuombee tupate mvua. Mtume yuko juu ya mimbar. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama Alichosema, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna thalatha marrat. Mtume alisema mara tatu tu, Mungu tusaidie, Mungu tusaidie, Mungu tusaidie, mara tatu. Na ndiyo hapa mahalu shahid, unaweza ukaomba dua lakini mtiania mwingine. Mtume hapa hakuomba mvua, Mtume alisema Allahumma aghithna. Lakini mtiania ni yule aliyeingia msikitini akasema ya Rasulallah istasqillaha lana. Mtu leo anakuuliza umetoa wapi eti wewe kuomba dua, mwingine anatiania. Mahalu shahidu pia ni hapa pia.
Naam, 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 hakika.
Mpokezi wa hadithi anasema fakana sahabu bi amri llahi ta'ala. Pale pale Mtume kasema mara tatu tu mawingu yakatanda, mara tatu mawingu yakatanda.
Allahu akbar.
Na hapa tuzidishe ucha Mungu, tutafika katika daraja hiyo. Lakini kama ucha Mungu haupo, shekhe, ndugu yangu, tutachoma ubani dhikri nusu kilo na mambo hayaendi. Ucha Mungu. Wa umtiru nnasu usbua, watu wakapata mvua wiki nzima. Thumma fil jum'ati almuqbil dakhala rajulun fi nafsi albab. Ijumaa ijayo yule mtu aliyeomba mvua kaingia kwenye mlango ule ule, yashku kathura, anamwambia Mtume mvua imezidi. Anamwambia inna suyula kataati subula, mifereji ya maji imeharibu njia zetu. Wafaraqati nnas, leo watu hawatembeleani, hatutoki kwa sababu ya mvua kubwa. Wa adarrat bitariqi, njia zimeharibika. Udu Allah an yumsikaha anna, mwambie Mungu aizuie hii mvua, tumechoka. Hao ndio binadamu eh? Mtume Muhammad kwa sababu ni mtaalamu wa lugha aliinua mikono, Allahumma hawalina wala alaina. Anasema Mungu ipeleke pembeni, iondoe mjini. Na ndio alivyofanya ABUU JDAWI, na iona kule ziwani. Haya ndio mambo mabwana. Alimwambia Allahumma hawalina wala alaina, Mungu ipeleke pembeni, usiilete hapa, mambo hayatoenda. Lakini muombaji akasema udu Allah ayumsikaha anna. Na ndiyo Mtume alikuwa muballighil akbar, fasaha, mfikishaji mkubwa. Siku moja Imamu Ali anaulizwa karramallahu wajha, hii ndiyo fasaha ya Mtume. Anaulizwa ma huwa albalagha, balagha nini? Anasema albalaghatu idahu almultabisati wa kashfi awari aljuhalati bi ahsani ma yakunu min alibarati. Unataka kujua balagha? Anawaambia idahul multabisati ni kuvikunjua vitu vilivyojikunja. Sio baba unamuita mama, mama unamuita baba. Ukiulizwa nimesahau, huna balagha. La pili anasema wakashfi awari aljuhalati, na kuondoa kasoro za watu wajinga. We kazi yako mjinga akikosoa, we ondoa tu kasoro. Lakini anasema bi ahsani ma yakunu min alibarati, kwa sentesi nzuri. Leo Uislamu umejaa vurugu kwa sababu watu wanarekebishana kwa sentesi mbaya. Mtu anakosea Qur'ani, anaambiwa kwani hiyo ya baba yako unaharibu? Na yeye anajibu kwani na wewe ya baba yako. Inakuwa unaamua nini? Kwani wewe unasemaje? Zinapigwa, lakini wamekosa ahsanil ibarati, falsafa nzuri za kumrekebisha mtu.
Msalie Mtume Muhammad kweli.
Ndio kuna mtu mmoja
Mtoto kusimama hapa.
alikosolewa, yeye hatima yake alijaa jazba, akasema someni nyie, si ndio mnataka kusoma, si tutakaa hivyo hivyo.
Maisha ni hata miguu naingia tumboni. Bobo stendi.
Lakini watu wanakosa lugha nzuri za kumwambia mtu. Lakini Mtume baada ya kuona mvua kweli imekuwa nyingi alisema Allahumma hawalina wala alaina. Kisha Mtume akaendelea akasema Allahumma ala dharabi wal akami.
Ya Rabbi, ipeleke hii mvua milimani na kwenye misitu. Wa butuni al-audia, peleka katikati ya majangwa. Wa manabiti shajari, na sehemu miti inakotea, ili wanyama waweze kupata riziki. Ndiyo fasaha ya Mtume na inakuonyesha kwamba yeye ni amani. Wakati anayasema maneno haya, fajaala yushiru biyadaihi, akawa akiisukuma mvua kwa mikono, anasema Allahumma hawalina, mvua inaenda kulia. Anas ibn Malik anasema fawallahi ma ashara ila nahiya illa tajaha sahabu ilaihi, Mtume hakunyoosha mkono kuelekea upande fulani isipokuwa wingu lilikwenda huko. Ndiyo mshairi mmoja akamsifu Mtume kupitia tukio hili, akasema lakal hamdu walhamdu mimman shakara suqina biwajhi nabiyyi almatar daa Allaha khaliqahu da'watan wa ashkhasa minhu albasar falam yakun illa ka ilqa'i ridai wa asra'a hatta ra'ayna ad-durar fakana kama qala ammuhu Abu Talib abyadu dhu ghurar bihi Allahu yasqi sawba al-ghamami wa hadha al-ayanu lidhaka al-khabar faman yashkuri Allaha yalqa al-mazid wa man yakfuri Allaha yalqa al-ghiyar. Twende. Anasema mshairi huyu, suqina biwajhi nabii al-matar, tumepata kupitia wadhifa wa mtume mvua. Mshairi anasema biwajhi nabi, biwajhi nabi. Albau, wasomi wote wanajua harfu jari, lakini inaweza ikaja harfu jari ikawa ina kazi nyingi. Inaweza ikaja harfu jari lilisti'ana, ikaja harfu jari lililsaqi, ikaja harfu jari litaukidi. Haya makorokoro kina Sheikh Msuba wanayajua. Anasema lakal hamdu walhamdu mimman shakar suqina biwajhi nabiyyi almatar, tumepata mvua kupitia cheo cha mtume. Daa Allah khaliqahu da'wa, amemuomba Mola wake dua moja tu ya muda mchache. Daa Allah khaliqahu da'watan wa ashkhasa minhu albasar. Wakati anaomba dua hii mtume huku anaangalia mbinguni, anamwambia Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna. Mshairi anasema falam yakun illa ka ilqa'i rida, majibu hayakuchelewa, umbali wake ni sawasawa na mtu kutupia kilemba. Maneno ya mtume, mtume ni amani, popote penye shida mtume faraja itapatikana kwa kutajwa kwake. Nisichukue muda mrefu, maneno ni mazuri, wazungumzaji wengi, tusiwe kama yule bwana. Bwana Juha anaishi maisha ya ujanja ujanja. Bwana mfalme alitangaza, bwana atakayeweza kumfundisha mimi punda wangu akajua kuongea Kiarabu fasaha nampa mshahara. Watu wote wakamuogopa bwana mkubwa, akasema huu sikutafuta kesi huku, punda na kusoma wapi na wapi. Lakini bwana mmoja Juha akanyosha kidole, akasema mimi nitamfunza. Mfalme anamwambia tuandikishane, anasema naam, tuandike. Anaulizwa muda gani atajua huyo, anasema miaka 20 tu mfalme, naomba.
Sallu ala nabi.
Allahumma salli ala. Kaondoka na yule punda mpaka nyumbani, badala kumfundisha lugha ya Kiarabu kusoma na kuandika, Juha anambebesha mizigo tu. Watu wakikutana wanamwambia Juha, unatafuta kesi Juha. Wewe mtumikishe huyu bwana mkubwa, siku akikuita hajui kuongea huyu, una kesi kubwa wewe. Juha akasema hamna kesi hapa, punda atafanya kazi na kesi hamna. Sasa siku moja watu wakamuuliza, nini hekima yako kubeba kesi kubwa kama hii? Akasema sasa nyie wajinga, miaka 20 hiyo, kama hatukufa mfalme atakufa punda. Asalamu alaykum wa rahmatullahi.